Hichi kinatufaa sana wana Kijichi, jimbo la Bububu, shehia ya Kijichi.
Sasa tunataka tuyatatue yale tunayoweza, tutayafanyia kazi, tusiyoweza tutapeleka serikali kuu. Jamani, jamani, hii ni serikali ya awamu ya 8, na awamu ya 8 haina masihara wala haina kupepesa macho. Hufai, ondoka. Unakula pesa, kaa pembeni. Sasa na sisi tunatakiwa kama viongozi tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu sote tunatekeleza ilani. Ilani yetu hii hii moja ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nikuombeni wananchi wangu, mchague mradi tutakaoweza. Mimi nishamuuliza Mheshimiwa Shehe hapa, kanambia kwa sababu na mimi linanigusa. Sasa wakati linanigusa atanambia tufanye nini, lakini mimi natamka hapa hapa, jamani, hizi fedha zetu ni kidogo, lakini keki hii hii tugawane sote. Lakini sitaki kuzigawa kama kila mtu 4,000. Nataka shehia kama 3 au mpaka 2 nizigawie fedha hizi, nyingine zitafuata baadaye. Mmenielewa? Kwa sababu ukizigawa 4,000 nne unawapa watu wakale, kitakuwa siku ya siku wanakuja wakaguzi, wanakuja kuangalia mradi, mnauliza wanasheria Kijichi, mmefanyaje huu mradi wa mbunge, nyinyi mnaonaje? Si hata pesa hatuzijui, sijui nasikia milioni 4 hatuoni na hamuoni kweli. Ndio maana tunaambiwa katika fedha hizi tufanye mradi unaoonekana, hata uwe huu lakini uonekane. Mimi nakubaliana na mzee wangu pale. Mimi nimesema kwa mwaka huu mwanzo nataka nianzie kwangu Kijichi, na nianzie kwangu si kwa sababu ya nini, huko nyuma nimefanya kwingi, lakini hapa sitaki niseme nifukue makaburi, nataka nianze kwangu. Vipi, hatutaki kufukua nini? Nataka nianzishe hapo kwanza mara hii, halafu nitakwenda na kwengine fedha hizi hizi. Lakini pia na mimi mwenyewe nikiwa na nguvu zangu nitajivuta kama nilivyoanza mwanzo, kwa sababu sasa hivi nimefanya, mimi nishatumia milioni 24, lakini mtasema nimefanya wapi? Tumepeleka mipira Dole na maeneo mengine, watu hawana maji. Mmenielewa? Kwa sababu watu hawana maji, watu wanakunywa maji machafu ya kuokota, watu wana vichocho. Sasa na mimi kama mzazi limenigusa, nikaona hata bora nile harama, lakini nipeleke maji, kwa sababu kuna wenzetu watoto mabalee baadaye watakuja kuwa hawana uzazi, vichocho vishawaathiri. Mmenielewa? Wanawake ndo hao hao, nao tunataka kesho viongozi wa taifa la kesho. Sasa nikuombeni tuchague mradi, Mwenyezi Mungu akitujalia, mimi hizi fedha tutakwenda kuzipitisha, lakini uongozi wangu wa kamati ya siasa wanajua nimesema naanzia kwangu kwanza, si kwa kuwa kwengine sifanyi, lakini naanzia wapi? Kijichi. Tutachagua mradi ili Mwenyezi Mungu akitujalia, mimi nipo sipo, kamati yangu ipo ya maendeleo, baadaye nitaitambulisha hiyo, itafuatilia. Lakini nashukuru na chama changu cha Mapinduzi, hawa wanafuatilia na tunakwenda sababu, kwa sababu hawa ndio wasimamizi wa ilani. Jamani, Chama cha Mapinduzi ndio wasimamizi wa ilani. Sasa wao lazima waijue miradi yote inayofanya mbunge na mwakilishi. Sasa mimi nasema tuko pamoja, nitajitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nasema tena, mwaka huu nimekuja kivingine, si ule Mwantakaje wa majimbo mawili, Mwantakaje wa majimbo Sasa hivi sina sababu jimbo langu hili mimi namaliza, napunguza hii ziara, lakini kuanzia kesho tumepanga au kesho kutwa tunaanza kufanya survey ya maji Bububu.
Mawili.
Bububu tuhakikishe na maji yanaenea na Kijichi yake, kwa sababu kubwa serikali inachimba visima sasa hivi, hatuna haja ya kuchimba visima. Serikali inachimba visima, visima hivyo tutatumia sisi, na visima vingi na vitakuwa na maji kubwa tu sisi, kwa sababu serikali itapitisha mabomba humo njiani. Sasa huku ndani yatakuwa hayatofika, tunaanza sisi ili maji yakija yanafika mpaka ndani. Mmenielewa eh? Sasa naomba tuunge mkono serikali yetu na miundo mbinu tuilindeni. Mmenielewa eh? Miundo mbinu tuilindeni, kama hatukuilinda ina maana kila siku tutahangaika maji. Lakini swala la skuli hili jengine nitalichukua, maana kwa sababu na kule jana nilipokwenda Kizimbani nilipata hili swala la skuli. Sasa hili swala la skuli la sekondari na mambo mengine tutayachukua, lakini pia mkiamua hata hizi fedha tunataka pengine tuwezekee hata iwe Na mimi nitajua pa kwenda mbio ili tuliezeke lile banda na mambo mengine. Sikushawishini lakini nasema tu sikushawishini. Mkisema mbunge tuwezekee katika fedha hizi, mtakuja kuamua wenyewe, tutaliezeka. Mtaamua hili tusiwezeke, tupe maji, mipira ya maji, tutajua. Lakini baadaye na mimi mwenyewe nitatafuta nguvu zangu, lakini walio karibu karibu kwanza waze kupata maji, haya mengine yatafuata baadaye. Nije kwenye vijana. Vijana sitaki niseme sana, mimi nishagana na pale na Bi Sabrina, nataka kuja hapa hapa vijana, kwa sababu kuna changamoto nyingi nyingine hamwezi kusema hapa. Nitakuja hapa na Mheshimiwa Sheha nitampa taarifa ili tuje tuzungumze mambo yetu. Kabla kuondoka siku yoyote nitamwambia Bi Sabrina, kesho kutwa nakuja, waambie vijana msikimbie jamani, vijana tunakuhitajini. Vijana ni taifa la kesho na leo, kwa sababu pasipo na vijana, babangu yule pale mzee nani, mzee Abdalla hawezi kufanya kazi, wani kifusi anaopiga kelele, tukakiweke kwa sababu nguvu hazipo. Umenielewa? Nguvu hazipo, lakini nyinyi vijana tunakuhitaji leo na kesho, muendeshe serikali. Mmenielewa? Msikatike tamaa, tuko pamoja na nyinyi, tutafanya kazi vizuri. Sasa mimi nitakuja na nyinyi ili tukae tujue nini cha kufanya, lakini vile vile kuna mfuko huko. Sasa hii Mheshimiwa Rais kasema baada ya yale mambo ya ugatuzi kayaondoa kayapeleka serikali kuu, lakini vijana kuna pasenti halmashauri zinapatikana. Tena si vijana, hata kina mama kutakuwa na mikopo pale inapatikana. Mmenielewa? Sio kugaiwa mikopo, kuna mikopo inapatikana. Sasa nikuombeni, baadaye vikundi vilivyokuwa havijasajiliwa visajiliwe, baadaye tukakope. Hata mabenki wanakopesha. Na mimi nimejipanga kutafuta walimu waanze kutusomesha, kwa sababu mikopo hii tunachukua hatujui tufanye nini. Hatima yake siku mbili mtu unadaiwa pesa za watu huna. Sasa mimi nimejipanga tupate elimu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitajitahidi ili tupate elimu vikundi tuendelee.